Kuanzia kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Mara na Shinyanga. Haya maonyesho, ndugu zangu wananchi, sio kwa bahati mbaya, yamewekwa mahususi ili wananchi wapate nafasi ya kujifunza, nafasi ya kubadilishana uzoefu, kujua vikwazo na majawabu ya vikwazo hivyo katika kilimo, katika uvuvi, katika mifugo na mambo mengine yanayohusiana na sekta hizi za kilimo. Na baada ya kusema haya, sasa nitamke kwamba maonyesho ya 25 ya sherehe za wakulima ya Nane Nane yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Richard Moses Karata, ni meneja wa CRDB tawi la Bariadi mkoa wa Simiyu. Tuko hapa kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka 2018 na tuko hapa na mifumo yetu yote ya kibenki kuwa tayari kuweza kutoa huduma, kuwahudumia wateja wetu na wale ambao sio wateja wetu kuweza kujua huduma tunazozitoa kama CRDB Benki. Ndugu mwandishi, kama unavyoweza kuona tuko hapo, tuna gari hiyo ya ambayo ni mobile branch. Gari hii iko full fledged kwa maana kwamba inaweza kutoa karibuni huduma zote za kibenki. Pale kuna makeshia, kuna ATM na kuna huduma nyingi tu ambazo zinaweza zikapatikana kwenye gari ile pale. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapo, CRDB tuko hapa na tuko tayari kuweza kutoa huduma zile ambazo ni za kiwango cha juu, na hatutaki kwa sehemu kubwa wateja wetu katika majira haya wapate shida kwenye sherehe hizi za Nane Nane. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu mbalimbali, wale ambao ni wateja, lakini pia kwa wale ambao sio wateja wasogelee banda letu waweze kuelewa ni nini tunakifanya kama CRDB hasa katika kipindi hiki cha sherehe za Nane Nane.
Naam, tunajua kwamba CRDB ni wadau wakubwa wa wakulima.
Naam.
Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnawahudumia na kuwafikia hata kwenye ngazi za chini kabisa?
Oh, asante sana ndugu mtangazaji. Kama kauli mbiu ya sherehe za Nane Nane mwaka huu ilivyo kwamba niwekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. CRDB tumekuwa ni wadau wa siku nyingi sana katika hizo sekta. Tumekuwa tukitoa mikopo mingi, mikopo mbalimbali kwa hizo sekta. Tumekuwa tukitoa mikopo midogo, tumekuwa tukitoa mikopo ya kati, tumekuwa tukitoa mikopo mikubwa, corporate loans. Na pia kwenye ushirika tumekuwepo pia siku nyingi.
Asante kwa maelezo hayo mazuri, na pengine la mwisho hili, nini wananchi wetu wategemee, hasa ambao ni wa kipato cha chini, wale wakulima wanaodunduliza wategemee nini sasa kutoka kwenye benki ya CRDB?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla wategemee kupata huduma bora zaidi, tena huduma zile ambazo zinawafuata pale walipo. Tunajipanga kutoa huduma kumfuata kila anayehitaji huduma yetu aipate pale ambapo yupo. Sasa hivi benki ina mtazamo wa kwenda kidigitali zaidi, ndio maana unaona tunaleta mawakala hao, unaona tunaleta huduma za sim banking, tunaleta hizo application kama simu app kama hiyo na huduma nyingi ambazo tunaendelea kuzisogeza kwa wananchi. Kwa hiyo na kuendelea kuziboresha zaidi, kwa maana kwamba tunajipanga, tunamsikiliza mteja, lakini pia mteja apate kile ambacho kweli anakistahili.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao ni wateja wetu katika banda letu hili wapate huduma, lakini pia wale ambao pia sio wateja wetu basi waje waone ni nini tunakifanya hapa CRDB, kwa maana ya kwamba waweze kufanya uchaguzi kesho na kesho kutwa ni benki gani ambao wangetaka iwahudumie.
Nikushukuru sana, asante.